Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara uno. Kama kaa kama dawa, isho boy hapa Slim GR na habari ambayo na trend na kumeke headline inamhusu Diamond Platnumz, mzee wa kike, au sio? Na mpenzi wake ama ex wake ama mama watoto wake, that is a boss lady. Kitu gani kimetokea? Nikufahamishe tu, yani katika maisha heshima ni kitu kimoja kidogo sana, ni kitu kimoja cha msingi sana ambacho kinamata. Yani heshima isipokuwepo, yani sijui mtaishije yani, au sio? Na kwa sababu gani nimesema hivyo? Even hii ni kwa sababu baada ya kusikia interview ya Zari the Boss Lady pale Kiss FM nchini Kenya, kwa sababu tunajua yuko pale kwa ajili ya weekend hii, kuna concert moja inaitwa Color Purple ambayo itafanyika pale Uhuru Gardens, au sio? Na Zari alifunguka juu ya mambo mengi sana kwenye interview hiyo hapo, lakini katika kitu kimoja ambacho nisema nikusogezee wewe mdau wangu ni ambacho alimuongelea baba watoto wake hapa, namaanisha Diamond Platnumz, na alifunguka kusema hivi. Amesema alimpenda sana mwimbaji huyu, yani anamaanisha alimpenda sana Diamond na alifahamu hilo, ila madharau yalizidi ndipo akaamua kuvunja mahusiano yake. Zari katika mahojiano ya Kiss FM nchini Kenya amesema kwa kawaida mwanaume anaweza kuchepuka, ila kwa Diamond dharau zilizidi na alihisi kama utu wake umeshushwa. Ameeleza kwa kusema kuwa Diamond alikuwa akimkosea heshima katika mitandao ya kijamii na hata kuwa na heshima kwa wanawake, kitu kilichopelekea hata kwa watoto wake kutukanwa na ukizingatia hawana baba, hivyo hakuona sababu ya kuendelea na mahusiano hayo. Alisema hivi, I loved him so much and everyone knows about that. Asema nilimpenda sana na kila mtu alikuwa anafahamu juu ya hilo. You can go and cheat there as a man, but it comes when in respect, that is, it is when to become too much. Anakuambiaje? Unaweza ukaenda pale ukacheat kama mwanaume, lakini inapokuja kwenye swala la kutokuheshimiana, hiyo inakuwa yani madharau yamezidi sana, au sio? I felt that in my integrity was so low. Diamond misbehaving on social media, they will not have respect for women when they grow up. Akasemaje? Diamond kuto kumisbehave kwenye social networks, hapa anamaanisha Diamond kuto kubehave on mitandao ya kijamii. Watoto wakija kikua baadaye hawataheshimu na wanawake pia na wao, au sio? Na akasema nikajiuliza nafsi yangu, kwani nafanya hichi kitu, au sio? Watoto wangu wanaaibishwa katika mitandao ya kijamii ni kwa sababu ya fact kwamba hawana baba? Hapana. Vipi wakija kikua baadaye, je, na wenyewe wataheshimu wanawake zao? Hapana. Hicho ndio kitu ambacho kimefanya mimi nikamwacha Diamond. Alimalizia kwa kusema hivyo Zari the Boss Lady. Lakini kukumbushe tu before that, tarehe 14 Februari mwaka huu ndipo Zari alitangaza kuvunja rasmi mahusiano yake na Diamond baada ya kuposti ua jeusi katika ukurasa wake pale wa Instagram. Tarehe 14 ilikuwa ni Valentine Day kama sikosei. Ila kwa sasa Zari yupo nchini Kenya kama alivyokufahamisha hapo before kwa ajili ya event yake The Color Purple itakayofanyika weekend hii Uhuru Gardens, na maanisha ni Jumamosi hapa na Jumapili, au sio? Mimi nikumbushe tu sahau kutap kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii hapa, kisha na turn on notification. Baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara uno, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia ku like na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa. Pia usisahau kushare na marafiki zako mbalimbali video hii hapa, au sio? Mimi nawapenda sana, thanks for the love and support. Me I'm out yo. Ciao.